Huyo ni kondakta kama mnavyoona hivi. Jamaa anacheka cheka kule kashazi kusanya. Muonyeshe vizuri huyo kondakta. Naona mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea hapa maeneo ya
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi, sio kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Tuzungumze na dereva. Oh, dere kama kawaida. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Swali.
Shwari kabisa.
Mzee, naona umevaa mkanda kabisa mzee.
Kama kawaida ndo ofisi yangu hii.
Madereva daladala wengine wanakuwa ni wachafu kweli kweli. Mzee, hivi waga inakuwaje hii?
Hii ni tabia ya mtu. Kuwa uchafu tabia ya mtu. Kwa kama mimi sio mchafu siwezi kuwa mchafu yani. Yaani dereva daladala kuwa mchafu kwanza anataka yeye mwenyewe. Kwa sababu kama ni suti tumepewa suti, suti safi VETA, unakwenda VETA kupiga mkanda gari, unapewa na suti. Kwa hiyo suti zikuwa safi hata na wewe mwenyewe unakuwa smart vile vile. Kwa hiyo uchafu ni tabia ya mtu. Umeona eh? Kitu kama hicho yani.
Ikitokea wewe kondakta wako ni mchafu, waga unachukua hatua gani? Kondakta wako akiwa mchafu, hatua gani unachukua?
Mimi kondakta yangu akiwa mchafu, namwambia bana, hizo suti chafu unatakiwa ukafue. Kama kushuka atashuka, ataingia mwingine ambayo mwenye suti safi. Kwa sababu sisi tunahudumia raia. Sasa kama unahudumia raia unatakiwa wewe mwenyewe uwe smart. Hata abiria mwenyewe anasema kweli huyu mhudumu anatuhudumia. Lazima uwe smart, uwe msafi. Ndivyo inavyotakiwa. Hata kama imetokea bahati mbaya traffic akusimamisha, unashuka na kuona huyu kweli dereva na huyu kweli conductor. Ndivyo inavyotakiwa. Ni sheria. Ndio hivyo kakaangu.
Unakuta kondakta kapiga kata K. Kata K alafu suruali chafu.
Hiyo ipo makondakta yetu ipo, ila sasa inatakiwa sisi madereva kama madereva unamuonya kondakta wako, unatakiwa usiwe hivyo, unatakiwa uwe hivi. Ndivyo inavyotakiwa. Hata kama sisi tumesoma VETA. VETA kule unatakiwa unaambiwa vyote, unaambiwa kondakta wako awe msafi, wewe mwenyewe uwe msafi. Yani kitu kama hicho yani.
Kitu gani ambacho wako unazingatia ili kuhakikisha kwamba kazi yako ya udereva daladala inakuwa inapendeza muda wote?
Kitu tunachozingatia kwanza gari iwe safi. Kwa unaona chombo ilivyokuwa safi. Umeona eh?
Bwana, onesha watu huko.
Umeona? Chombo inakuwa safi. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia. Hata abiria anaweza akaacha gari ya mbele akapanda ya kwangu akaona hii gari ni safi. Hata usafiri wenyewe unapendeza. Unaona eh? Dereva na kauli nzuri, conductor na kauli nzuri. Ndivyo inavyotakiwa, ndio vitu ambavyo vya kuzingatia. Ndio hivyo.
Lakini bwana, inasemekana kwamba dereva daladala anapakia abiria kwa kuwabembeleza, lakini ule wakati wa kushusha mzee baba, bwana shuka hapo, shuka hapo, shuka hapo, mnashusha abiria kwa kuwaforce kweli kweli, tofauti na pale mnapopakia. Kupakia mnawabembeleza, inakuwaje wakati wa kushusha mnawaforce?
Hiyo tabia ipo, wala uongopi, hiyo tabia ipo. Tabia hiyo ipo na tabia hiyo huwa wanao sana makondakta. Sasa ukimwona mtu wa namna hiyo unamuonya tu, bwana kazi haipi hivyo. Haya haya.
Bwana, sawa, huyo ni dereva daladala ambaye tunazungumza naye hapa kuhusu harakati zake za kuendesha daladala ana muda gani, lakini pia kuna changamoto ambazo anakumbana nazo. Kuna makondakta wengine wachafu, madereva wengine pia wanakuwa wachafu. Jamaa anafunguka vitu vingi sana kupitia microphone za PTV Tanzania. Mzee baba, ndio unaondoka nini mzee?
Mimi ndo chuma ishakolea, ishapakia, ndo naondoka tena.
Safari ya wapi bosi?
Hii inakwenda Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Hapa ni wapi bro?
Hii ni Tandika.
Tandika eh?
Yeah.
Konda, mambo vipi?
Swali ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, habari za harakati?
Fresh mwanangu.
Unaambiwa kwamba kondakta anapandisha abiria kwa kubembeleza sana, lakini wakati wa kushusha mzee kama ugomvi.
Yani hiyo kawaida tu mwanangu kwenye maisha, si unajua kwenye kupambana. Yani tunapambana kwa mtindo huo, si unajua kazi yenyewe ngumu, mafuta yamepanda ndio hivyo yani. Kwa hiyo tunaamua tupambane kwa mtindo huo mwanangu.
Tuzungumzie ile issue ya Kondakta unapandisha abiria kwa kuwabembeleza sana, lakini wakati wa kushusha mzee kama ugomvi mwanangu.
Hiyo inategemeana na kondakta aina gani. Unajua makondakta tumetofautiana, lakini watu kama sisi tunaangalia abiria ndo mteja wangu, lazima nimnyenyekee wakati wa kupanda na wa kushuka. Lakini wengine ndo wanafanya hivyo, hawajui kazi, ila tunaojua kazi tupo fresh, tunafanya kazi vizuri mwanangu.
Tatizo la kondakta kuwa mchafu inakuwaje hii?
Kondakta kuwa mchafu kajipangia mwenyewe, lakini mara nyingi kondakta anatakiwa awe msafi, ila inatokana na mazingira magari yetu mabovu nini. Kwa hiyo mara nyingi tunaingia chini ndio inatokea hivyo. Yaani ukiingia chini ndio inatokea hivyo, lakini kondakta anatakiwa uwe msafi, ila mazingira ya magari yenyewe yanayofanyia kazi.
Naona umepiga sendo huko chini.
Fresh mwanangu, ndio hivyo hivyo. Si unajua kesho sikukuu.
Changamoto kubwa ya kondakta ni nini?
Changamoto zipo, abiria kutudhulumu nini kawaida.
Wanadhulumu?
Wanadhulumu, watu wanapanda kwenye gari, wanapanga kabisa hesabu ya kudhulumu yani. Kawaida.
Kwani shilingi ngapi kutoka hapa Tandika mpaka Gongo la Mboto?
Nauli kutoka hapa Tandika mpaka Gongo la Mboto shilingi 500 tu.
Abiria wanasema kwamba kondakta wanakuwa wanatusumbua humo ndani, wanaongea, wanatupitisha vituo, inakuwaje?
Hiyo inategemeana na abiria mwenyewe. Ukisema mimi nashuka hapo unashusha sehemu ile ile. Ila abiria ukijifanya we mwenyewe usemi, basi sisi tunachoangalia ni pesa, tunawahi.
Kondakta unakuta dereva sawa, dereva msafi, lakini kondakta ni mchafu. Wewe unajisikiaje kama dereva ambao unashikilia usukani kabisa?
Hawezi kondakta wangu akawa mchafu hata siku moja.
Wewe ukimuona kondakta wako ni mchafu unachukua hatua gani?
Namwambia tu kwa sababu suti zipo pea mbili. Aiza moja ikiwa chafu nyingine inakuwa tayari ashafua. Kwa hiyo huwezi kukutana kitu kama hicho kwenye gari yangu hapa.
Bwana, shukrani sana.
Sasa hapa Tandika, Gongo la Mboto.
Hapo ni wapi bro? Unaelekea?
Sasa kuhusu swala la uchafu kwa kondakta au dereva, kiukweli yani wewe mwenyewe ukichukulia kama uchafu au uchafu kwa kondakta ni yeye mwenyewe anavyojiweka. Sawa. Yani kutokana na jinsi ilivyo, lazima wewe mwenyewe kwanza uipende kazi yako kikubwa. Kutokana na mazingira jinsi unavyofanya kazi. Yani kazi kama kazi zingine. Sasa mtu mwingine unakuta achukuliwa manani kabisa kwenye kazi. Umeona? Yeye anachukulia kama kitu ambacho take away inapita tu, lakini sivyo inavyokuwa.
Kondakta anadai nauli akiwa amepiga katakei, mavazi machafu.
Sasa hiyo wewe mwenyewe kiutaratibu sio vizuri. Hata kama wewe mwenyewe yani unafanya kazi ukiwa katika mazingira hayo inakuwa sio vizuri.
Bwana muoneshage konda kule na dai anahesabu hesabu pesa kule. Muoneshe kule mwanangu. Huyo ni kondakta kama mnavyoona hivi. Jamaa anacheka cheka kule kashazi kusanya. Muonyeshe vizuri huyo kondakta. Naona mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea hapa maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Abiria ni wengi sana ambao wako maeneo haya wanacheki usafiri kuelekea majumbani kwao, na hapa ni Temeke. Gari kama hizo unavyoona zinakwenda Gongo la Mboto kupitia Buza. Tunajaribu kuzungumza na madereva pamoja na makondakta wa maeneo haya kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwamba kondakta anadai nauli akiwa mchafu kweli kweli. Sasa tukasema tupite maeneo haya tuweze kuzungumza na abiria pamoja na makondakta. Mtazamaji, na kwamba kama mnavyoona hii ndio daladala ambayo inaenda huko Gongo la Mboto kupitia Buza. Bwana kwamba kuna baadhi ya madereva unakuta wachafu, kondakta nao unakuta mchafu. Kwa hiyo watu wamefunguka vitu vingi sana ambavyo mulika gari, mulika gari, mulika gari. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea maeneo haya. Mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa kuhusu dereva na kondakta kuwa wachafu ndani ya daladala. Na hii ni PTV Tanzania. Wewe umeishi karibu na Diamond Platnumz. Sasa hivi watu wanamsema sana vibaya Diamond Platnumz, inakuwaje hii?
Hizo ni chuki zao tu, chuki zao binafsi. Umeona bwana, ujue kitu mtu akishafanya kitu na mpaka sasa hivi wewe unavyoona mpaka sasa hivi msanii gani anaotamba ndani ya nchi hii? Hakuna msanii zaidi ya Diamond Platnumz ndani ya nchi hii. Diamond ndo kila kitu kwenye, yani wenyewe wanakuambia mpira Samatta. Unasema muziki Diamond ndo iko hivyo. Lakini kwenye muziki hakuna zaidi ya Diamond Platnumz. Hilo ndo nolifahamu mimi kwenye muziki, yani hakuna zaidi ya Platnumz.
Hakuna zaidi ya Mondi.
Au hapo umeona CD yangu hapa nikiweka tu hapa nyimbo ya kwanza ni ya kwake yeye inaanza. Na ya pili inafuata ni ya kwake yeye vile vile. Flash hapa mzee, sikufichi sikongopei. Nikisema hapa ni tap Diamond Platnumz anaanza. Naam.
Wewe kwenye daladala humu ndani humu unapiga nyimbo za Mondi.
Mwanzo mwisho ndio maana kwamba au nikuwekee kidogo usikie ili uamini. Nikuwekee kidogo usikie ili uamini.
Sasa haina shida wanangu.
Naam.
Pale kwa Diamond kuna ndinga moja kali kaishusha juzi ya bilioni 1. Uko tayari kuendesha ndinga ya bilioni 1 ama zile Escalade zile za milioni 700 740?
Yoyote akinipanga mimi nipo tayari. Yoyote akinipanga mimi nipo tayari.
Unapatikana kwa jina gani?
Ramadhani Rajabu.
Watu wanasema Diamond kaloga hivi, analoga loga sana. Sasa wewe ulikuwa ni jirani pale Tandale. Unamuonaje wewe Diamond? Kweli analoga? Maana inakuwaje?
Hayo ni maneno tu, baada ya mtu akishafanikiwa, akishatoka, unajua maneno yapo kibao, unajua kila mtu unajua ana chuki zake binafsi. Diamond hajaloga. Diamond ni kipaji chake na fani yake na kila kitu ndio kichomtoa. Umeona bwana? Wewe simuona marais nani nani wote anafanya nao show hivi na hivi nini. Umeona bwana? Hakuna kuloga. Fani kipaji tu.
Hivi kwa nini mtu akifanikiwa wanamuita mchawi? Na wewe kwenye kazi yako ya udereva daladala bila shaka umefanikiwa sana. Wanakuitaje majirani huko na marafiki, ndugu jamaa nini?
Kwa kweli mimi bado sijasikia maneno maneno kwamba watu wananidisi kwamba oh hivi na hivi hivi na hivi, hamna.
Inakuwaje sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz amechukua nafasi kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? Wasanii wengine inakuwaje bro? Hebu tufafanulie kidogo hili.
Kikubwa yeye amshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu kwenye mziki wake na kila kitu na kila kitu. Umeona bwana? Yaani Diamond kama Diamond amshukuru Mungu kwa uvumilivu wake wa mziki na kila kitu, na mpaka sasa hivi washabiki kibao na wapenzi kibao. Umeona bwana? Ndio iko hivyo. Naam.
Bwana, shukrani sana bro.
Fresh. Kazi njema. Pamoja. Okay.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?